Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Nyota wa mpira kikapu nchini Marekani huyu ni Kobe Bryant na binti yake Gina ni miongoni mwa watu 9 waliofariki katika ajali ya helikopta iliyotokea mjini Calabasas kule California. Na Bryant amefariki akiwa na umri wa miaka 41. Alikuwa anasafiri na ndege binafsi aina ya helikopta ambapo ilianguka na kuwaka moto, ambapo mkuu wa polisi huko Los Angeles amesema kuwa hakuna yeyote aliyenusurika katika ajali hiyo. Umeona?
Na bahati mbaya zaidi haijajulikana yani watapatikana. Yani hata hiyo ndege jinsi ya kupatikana inakuwa tatizo. Kwa hiyo haijajulikana hata hayo majivu ambayo yanasadikiwa yanaweza kuwa ni miili ya hao watu, haijulikani yatapatikana vipi na ni lini wanaweza hiyo hayo majivu yanaweza akapewa heshima. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni ajali ya aina gani, kitu ambacho of course kwa kila mwana michezo ameguswa na hicho kitu, kwa sababu wengi hawajaguswa na Kobe, wameguswa na mwanaye ambaye alikuwa anapenda sana kusafiri naye. Sawa, Kobe alikuwa ni mtu ambaye amejijengea umaarufu, ameshaweka alama kwenye NBA. Kwa sababu ukiwazungumzia wachezaji watatu wakubwa kwenye ligi ya NBA alikuwa ni Kobe, Jordan na LeBron James. Ndio watu ambao wana majina makubwa kwenye NBA. Lakini leo mtu mmoja ametoweka. Kwa namna moja au nyingine lazima kuna sehemu tu kutakuwa kumebakia pengo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimetrendi sana, kuna moja ya watu ambao waliwahi kuzungumza takriban miaka 7 iliyopita. Alisema Kobe Bryant atakufa kwa ajali ya ndege, tena aina ya helikopta.
Okay.
Alafu ndo polisi wa Marekani wanaanza kumsaka huyu mtu aliandika, kwa sababu aliandika kwenye mtandao, then ndo wanaanza kumtafuta, wanataka wafanye naye mahojiano. Labda anaweza kuwa anafahamu kilichotokea kwa sababu aliandika miaka 7 iliyopita. Kweli amekufa kwa ajali, tena ajali ya ndege, helikopta, na vitu vyote hivyo alivimention kwenye tweet yake. Kwa hiyo wanajaribu kumtafuta huyo mtu, waangalie ni namna gani labda yeye anaweza akatoa ushuhuda ni kipi kilichotokea.
Historia yake ya moja kwa moja kwa haraka haraka kwamba amecheza kikapu kwa miaka 20 katika viwanja vya Los Angeles Lakers na aliwahi kucheza huko mara mwisho ilikuwa ni Aprili 2016. Mafanikio yake ni pamoja na kuwa mchezaji bingwa NBA mwaka 2008 mara mbili na akiibuka kuwa mchezaji bora zaidi ya wengine. Hiyo ni moja ya historia au ya vitu ambavyo amewahi kuvifanya Kobe Bryant. Kama kawaida ndio hivyo. Lakini pia ni kwamba kuna majina ya kadhaa. Kuna familia ambayo imepoteza watu wote. Hii ni familia ya Alice Altobelli ambaye amepoteza maisha akiwa na wazazi wake wote, yani wao kama familia wote wamepoteza maisha, wakiwa jumla watu 5 wamepoteza maisha. Kwa hiyo ndo kama hivyo.